Waziri wa Fedha na Mipango Mhandisi Hamad Yusuf Masauni ameagiza Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA kuongeza kasi ya ukaguzi wa masuala ya ununuzi katika taasisi za umma ili kubaini mapungufu na kuchukua hatua kabla ya kuisababishia serikali hasara. Rashid Ali ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Masauni ametoa maagizo hayo jijini Dodoma alipokutana na kufanya mazungumzo na management pamoja na wafanyakazi wa mamlaka hiyo akiwa katika ziara yake ya kutembelea taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Amesema kuwa serikali inatumia kiasi kikubwa cha fedha kwenye ununuzi, akitolea mfano bajeti iliyopita ya mwaka wa fedha 2020-2021 ambapo shilingi trilioni 25 sawa na asilimia 75 ya bajeti yote zilitengwa kwa ajili ya kufanya ununuzi. Maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni yanakuja baada ya kuelezwa kuwa kutokana na changamoto ya uhaba wa watumishi katika idara ya ufuatiliaji na ukidhi PPRA inakagua wastani wa taasisi 120 katika taasisi 540 kwa mwaka.
Kwa taasisi hii ya PPRA ina majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kwa fedha ya wananchi ambayo ni zaidi ya robo tatu, zaidi takriban asilimia 75 ya budget kwa figa hizi za mwaka mliopita kwa mujibu wa mlivyowasilisha, zinaelekea huko kwenye matumizi mbalimbali. Sasa lazima fedha hizi tuhakikishe zinatumika zilivyokusudiwa kwa ufanisi na uthabiti.
Aidha, Mhandisi Masauni aliipongeza taasisi hiyo kwa kusimamia mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao ujulikanao kama TANEP, huku akiagiza wataalamu wa ndani kuboresha ili kuhakikisha kuwa haitoi mwanya wa kutoa zabuni kwa watu wasio na vigezo na wanaotumia rushwa.
Kwa mfumo kweli unao, lakini muhakikishe kwamba mnaandaa mazingira mazuri ya kusoma mfumo huu na kuweza kuhakikisha mnafanya kila linalowezekana kupitia wataalamu wetu wa ndani kuuboresha ili uweze kukidhi changamoto za nchi yetu katika mazingira tulionayo sasa, na hasa katika lengo la kuhakikisha kwamba mnapunguza makutano au mahusiano kati ya wale waombaji zabuni na watoaji zabuni, ili kuepusha mazingira tatanishi ambayo yanapelekea rushwa, yanapelekea upendeleo na yanapelekea kutoa zabuni kwa watu ambao pengine hawastahili kupewa zabuni na kunasababisha hasara katika nchi.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi serikalini PPRA Mhandisi Mary Swai amesema kuwa mamlaka yake inakabiliwa na upungufu wa watumishi ambapo kwa sasa ina watumishi 76 sawa na asilimia 48.
Yote ambayo umeelekeza tutayafanyia kazi, kwa sababu ilikuwa ni changamoto ambayo kila wakati inatuumiza vichwa. Tumeshajaribu kwa kila namna angalau kupata hao wafanyakazi, yani watumishi ambao wataongeza tija kwenye mamlaka. Tuachane na kutumia hao watu ambao sio watumishi wa umma, lakini ilikuwa imeshindikana. Lakini umetufungulia njia na tunakushukuru sana pale ambapo umetuelekeza, tukijaribu ulivyotuelekeza, ikishindikana turudi kwako ili uweze.
Mimi ni Rashid Ali, Island TV.